Na wanahabari kutoka kaunti ya Kajiado wamepata fursa ya kuelimishwa kuhusu mbinu za wanahabari zinazofungamana na mabadiliko ya tabianchi kwa lengo la kuwahamasisha kuhusu jinsi ya kuelimisha umma kuhusu mabadiliko ya hali ya anga. Miongoni mwa masuala muhimu ambayo yalijadiliwa kwenye kikao hicho cha siku 2 ni pamoja na uharibifu wa mazingira kwa kukata miti kiholela, uharibifu wa mito kupitia uvunaji wa mchanga pamoja na mbinu bora za kilimo na ufugaji ambazo zinatumia teknolojia. Waliozungumza wametaja vyombo vya habari kama kiungo muhimu katika kuhamasisha jamii kuhusu kubadilisha mtindo wa maisha kufuatia kubadilika kwa hali ya anga na kukumbatia ufugaji na kilimo cha kisasa.
What we are also seeing coming with the urban and the peri-urban communities, we have problems in the informal setups with waste management and all that. And I think this is a very smart forum to have those issues discussed and solutions found.
Kwa hivyo siku ya leo tunawashukuru sana Alin kwa sababu wameweza kutuunganisha pamoja, wakaleta waandishi wa habari hapa, waandishi almost kama 50 wako hapa wakija kusoma mambo kuhusu hali ya anga, na ni wakati wetu sasa sisi kama waandishi wa habari kwenda kuandika stories ambazo zitakuwa zinafanya push kwa serikali ndio waweze kuimplement policies ambazo zimetengenezwa.